Hello, hello, mpendwa mtazamaji wa Amanya Media, uko aje? Mimi wapendwa, niko smart, niko poa, nashukuru Mungu. Mungu amenilinda, Mungu ni mwema mpaka siku hii. Sasa wapendwa, mimi nimeona Ndolo. Ndolo amekuwa na hasira mingi sana, lakini niko na ujumbe kidogo sana kwa Ndolo. Niko na ujumbe very special, ujumbe mdogo sana ambao utakaomsaidia Ndolo vizuri sana. Ndolo ni kweli anakuanga ni mtu mwenye hasira mingi sana. Ndolo ni mtu mwenye akiachiwa huyo OCS, sasa hivi vile tunaongea, in a very few seconds atakuwa amemalizana na Ndolo yote. Lakini Ndolo, nilikuwa na kuomba, kwa sababu hii kesi ishachukuliwa na watu wengine, hii kesi bado iko inaendelea na uchunguzi. Mimi nilikuwa naomba Ndolo kwanza awe mpole, atulie hivyo hivyo vile hata yeye ameambia Senior Dave, nimekuachia hii, ongea na huyu jamaa, deal na yeye, maana mimi nikideal na yeye naona nikimumaliza nchi nyingine mbaya. Hapo Ndolo umefanya vizuri, umefikiria vizuri. Wacha kwanza huyu jamaa apatiane all the information ambayo inaweza ikamsaidia Senior Dave. Wacha apeane kila kitu. Manake huyu jamaa OCS sio hivi hivi vile mnavyomuona hivyo. OCS ako na a lot of secrets. OCS ako na mambo mingi sana. Yale yenye anafanya katika hiyo dunia ya ujambazi yaliyomfanya mpaka OCS akawa amepandishwa cheo within a very short period of time. Kuna kitu alikifanya. And there are some people ambayo OCS anafanya kazi pamoja na wao, ambao mimi kwa upande wangu ningependa sana hao watu wawe wamefikiwa. Maana kile kitu ambacho tunatazamia ni Senior Dave aweze kukaa a free man. Senior Dave aweze kukaa vile alikuwa hapo awali, hapo mwanzo. Anatoka, anaingia kwa streets, anafanya kazi yake, and there is nobody ambaye ana bother with Senior Dave. That is what we want and that is what we are waiting for. Lakini if all of us are waiting for that, kama tunangoja hilo na tunataka hilo, haya yenye Senior Dave anafanya ya kumuoji kwanza OCS pole pole ni kitu cha muhimu sana. I want to congratulate you, Senior Dave, na nikupongeze kwa sababu ya hicho chenye unachokifanya. Manake huyu OCS lazima tumjue in and out. Ajulikane hawa watu ambao anacooperate na wao ni akina nani wote. To a point akishajulikana hawa watu wakishajulikana, including OCS, huyo OCPD, not OCS, OCS, OCPD. Na huyo jamaa ambaye anakaa kutuambia ni James, ni James. Manake hawa watu wako in that chain ya ugaidi. Maoni yangu ninaona hawa watu kwanza ni wajulikane wote. Wakishajulikana hawa watu wote wapatikane. Wakati Bravo anaenda kurest in peace, naomba mpendwa unisikilize vizuri, manake there is something I want to communicate and there is something ambacho ninaona kinaweza kikasaidia Senior Dave in the future na mambo ya Senior Dave yaenda vizuri. Hawa watu waweze kupatikana. Huyu ambaye anakaa kutuambia James, James, huyu jamaa mwenye anafanya kwa ofisi ya Ministry of Interior, maana hao ndio watu ambao wameshirikiana kumpatia huyu OCS kiburi, na pia ndio wameshirikiana na Bravo na akina Mavingumu katika kufanya ile mambo ingine yenye wanafanya kuagiza. Kwa maoni yangu ndio nilikuwa naonelea hawa watu mwanzo wapatikane. Wakishapatikana tulishamalizana na mambo ya kusema Bravo yeye anafaa kufa. That is it. Bravo atakapoenda kumalizwa, we make sure OCS amemalizwa. Huyu jamaa ambaye anaitwa James amemalizwa.
Uchunguzi imefanywa vizuri kabisa, uchunguzi ya ndani OCPD, na yeye pia aweze kung'olewa. Hawa watu wote wakiweza kuuliwa, watu wote wakiwa wamekufa, ndio tutasema Senior Dave atakuwa in peace. Lakini tukichukulia hii kitu tuseme out of anger, kwa sababu ya hasira na kwa sababu Bravo wamesumbua wakiwa na OCS, tuseme wameshutiwa, Bravo akakufa, Kibet akakufa, OCS akakufa. You never know, huyu mtu mwingine mwenye alikuwa hapa ndiye mkubwa, ni kama ndiye mkubwa wa OCS ama mkubwa wa OCPD katika hiyo chain ya magaidi. Uwezi ukajua anaweza akaamua kumfanyia nini Senior Dave kwa sababu ameua wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi na yeye. That is why mimi nampongeza Senior Dave. Enda na hao watu polepole. Uweza kufahamu hawa watu wote ni akina nani, ni nani, wanakaa wapi, hizo position vile wamejipanga in that chain ya ugaidi wamejulikana. Wakishajulikana, chukua hao watu sasa, make sure wanakufa wote. Kwanza especially hao wenye ni viongozi wakubwa wakubwa wanakufa wote. Hao watu wakisaa kufa, sasa hata tukicha kumalizana na Bravo, OCS hakuja kumalizwa, Charles hakuja kumalizwa, then amani itadumu. But tukisema eti OCS amemaliziwa 10 and 10, Bravo amaliziwe kule mahali yuko, bado kuna wale wenzake. Senior Dave hatapata amani, bado watamfuata na wataendelea kumvuruga sasa zaidi na zaidi. Hata hii yenye Charles walikuwa wanafanya tu hivi polepole, wale watakuja na hasira, maana Senior Dave atakuwa amemaliza wale wenzake. That is why I'm seeing that kuna venye mimi ninaona hao watu wasiuliwe once and for all. Kwanza waangaliwe wale wenye wako huko, wale viongozi wakubwa wa hiki kikundi cha magaidi watangulie kumalizwa. Hapo sasa Senior Dave atakuwa ametibu mizizi na ameua mizizi ya hii miti ambayo ilikuwa imemea inamsumbua. From there hata atakapoendelea na kazi zake vizuri, Senior Dave atakuwa ako smart. Kazi zake siko smart. Hakuna mtu tena ambaye anamzuia, wala hakuna mtu mwenye anamtumia threat ya njia yoyote ile. Na hiyo ndio ninataka. Maanake mimi nafurahia ninapomuona Senior Dave akiwa na amani. Nafurahia ninapomuona Senior Dave akifanya kazi yake akiwa ako free, akiwa hana purukusani, hana shida na mtu, hakuna mtu anamsumbua. That is when I feel happy. Watu wanakuwa sanitized, tunaona kazi inaendelea kumove well. Lakini pale ambapo tunakaa hivi, tunaona Senior Dave amefanyiwa kitu fulani. Hoya. Tukinyamaza kidogo, oh sijui ni nini nini imefanyiwa. Hey, we inasumbua. Inasumbua watu wangu. Lakini mambo yote yakienda sawa, Senior Dave anafanya kazi vizuri, no gaidi, hakuna machangiri. It will be a very happy day to see that. So, and again, by the way, I was thinking, DCI Fred, najua DCI Fred amepotea since that time. Akaambia Senior Dave, mimi naona nikienda nyumbani, niende nyumbani tu, niende kukaa na mamangu. DCI Fred, ile ujumbe ambayo naweza nikakutumia, please be back. Everything isajulikana, kila kitu isapatikana, and everything, hata mwenye alikuja kwako asapatikana sasa. There is nothing against Senior Dave ama DCI Fred unaweza kuja ukahofia. No. Hao watu walikuwa tu na vitisho, they wanted kukutisha, na ile kitu walikuwa wanataka ni DCI Fred asiweza kushirikiana na Senior Dave at all. Hiyo ndio kitu wenye walikuwa wanataka. As from the beginning, hivyo ndivyo nilikuambia na hivyo ndivyo ilivyo. Na itasimama kuwa hivyo. Hao watu walikuwa hawataki Senior Dave afanye hiyo kazi anafanya. Ndio ikaletelea DCI Fred mambo mingi, kwa sababu DCI Fred alikuwa anasaidia Senior Dave. So kama wamejulikana, hao watu ni kuwamaliza, kuwamalizia, amani irudi. DCI Fred arudi jameni. Mimi hata nasikia Na miss DJ Fred. Be back, DJ Fred. That is when we will be happy as a family, my people. Niko on with prayers, naendelea kuombea hawa watu, nikiombea DJ Fred na yeye mahali yako atokelezee, akuje waendelee kusaidiana kama kawaida, kama kawa. Watu wangu, nyinyi pia nyote mbarikiwe, nanyi pia mnapoomba kumbuka pia kutuombea. Mungu awabariki nyote, mpaka the next video tukutane huko.